Wana hey, karibu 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 sana katika DJTee 255 YouTube channel. Hii ni channel ambayo unapata mavideos makali sana ya wana kitaani ambao wamejiongeza, ambao pia wako tayari kupiga mishe kitaani ili waweze kutimiza ndoto zao. Lengo kubwa la video hizi ni kwa ajili ya vijana wengine pia waliofumba macho yao lakini wanataka kutusua ili waweze kuwa inspired na kuona fursa zilizopo. Sasa basi, kuna siku nilienda kusafisha macho kidogo hivi maeneo fulani amazing, si ndio? Nikakutana na huyu mtoto mkali, halafu ni muuza juisi.
Naitwa Natalia Alia au Mama Zanana, ukipenda unaweza ukaniita hivyo. Nina umri wa miaka 25. Mimi najishughulisha na biashara ya juice bar inaitwa Zanana Juice Box.
Anyway, nikaona sio kesi, ngoja nimlete mbele yenu basi mashujaa, alafu tumsikilize.
Katika juice box yetu tuna bidhaa mbalimbali, tuna smoothies, tuna fresh juice, tuna ice cream, tuna coffee, tuna cutting fruit, tuna green salad, tuna protein shake kwa wale wa mazoezi, naona wananielewa hapo, na tuna recipe zetu wenyewe ambazo tunatengeneza wenyewe hapa hapa, na hizo recipe tunatengeneza kwa kutumia matunda, lakini zinakuwa na faida fulani katika mwili. Mfano tuna Zanana Graco, tuna Zanana Tokpa, tuna Zanana Cups. Hizo ni miongoni mwa recipe zetu nyingi. Tuna recipe nyingi sana, tuna recipe karibia 72.
Kwani Mama Zanana, wewe sasa hivi unauza juisi. Hivi umesoma mpaka wapi hasa mpaka uje kuuza juisi?
Ni kiwango changu cha elimu nimesoma mpaka bachelor. Nimechukua degree ya Insurance and Risk Management katika chuo cha IFM na nilibahatika kuhitimu mwaka juzi. Hivyo na miaka kama miwili mtaani.
Ah, subiri kwanza. Kwani ndoto zako ukiwa mtoto zilikuwa ni nini hasa?
Wakati niko mdogo nakumbuka nilikuwa na ndoto za kuwa rubani. Nilikuwa napenda sana kuwa rubani. Ufupi wa biashara yangu, nilianza miaka 4 iliyopita nikiwa mwanafunzi wa chuo cha IFM mwaka wa kwanza. Nilianza kuuza juisi barabarani, nilikuwa natembeza tu juisi barabarani kama machinga. Nilikuwa na wenzangu, ndugu yangu mmoja na ndugu yangu mwingine, tulikuwa tunatembeza juisi Mlimani City kote kule tulikuwa tunatembeza juisi, Mori kote kule tunafahamika, tulikuwa tunaitwa wadada wa juisi. Shekilango kote kule tulikuwa tunatembeza juisi. Hapo ndo nilipoanza biashara yangu kipindi nikiwa mwanafunzi kabisa.
Aha, nini sasa kilichokusukuma sana wewe ukaamua kupiga hii mishe?
Actually mimi ni mtu ambaye napenda kujituma, ni mtu ambaye sipendi kukaa bure. Sasa wakati nasoma nilikuwa nafikiria ni kitu gani ambacho nitafanya kitaweza kuni boost katika maisha ya kila siku. Na kila biashara ukifikiria unaona biashara ina mtaji mkubwa, ina nini hivyo. Lakini nikafikiria kitu gani ambacho kipo ndani ya uwezo wangu naweza nikafanya bila kunipa tabu. Sasa by that time nilikuwa nikitengeneza juisi, watu wakinywa juisi labda wanakuja kunitembelea, wanasifia sana marafiki zangu, watu hata nyumbani hivyo. Kwa nikakaa nikafikiria nikasema kwani nisifanye biashara ya juice? By that time kulikuwa kuna jengo moja linajengwa Mlimani kule linaitwa Mlimani Tower au NCCF. Nikawa target langu ni lile jengo. Nikawa nimekaa na ndugu yangu nikamwambia, mfano tukiwa tunatengeneza juice kwa siku labda lita 5, tunaenda tunauza pale lita 5 inatoa glass 16 mpaka 18. Tukawa tunauza pale kwa shilingi 1000. Ina maana tuna 16,000 mpaka 18,000. Na katika hiyo 18,000 tukitoa nusu yake tukatengeneza juice nyingine kesho tutakuwa na shilingi ngapi? Let's say hata kwa siku unaweka shilingi 7,000, ni hela nyingi sana. Kwa siku 10 ni 70,000 hiyo, umeona? Kwa hiyo nikawa nimeongea, nimezungumza na ndugu yangu na akawa amenikubalia. Ndio tukaanzia hapo.
Hivi kama ungekuwa haupigi hii mishe yako sasa hivi Natalia, nini hasa ungekuwa unakifanya?
Kama nisingekuwa nafanya mishe hii, ningekuwa nafanya kitu ambacho nimesomea, insurer. Ningekuwa insurance broker. Mishe hii inanisaidia sana kwa sababu kwanza ni kitu ambacho nakipenda, ni kitu ambacho nafanya kutoka moyoni, ni kitu ambacho sijalazimishwa kukifanya, ni kitu ambacho nimeanza nacho chini, ni kitu ambacho nafurahi kila kukicha naona napiga step. Sio mchezo kutoka kutembeza juisi barabarani mpaka kuwa na juice bar kama hii. Sio kitu kidogo. Yaani nafurahi kila nikilala namshukuru Mungu na naona kweli jitihada zangu zimezaa matunda. Jitihada zangu za miaka 4 iliyopita leo zimezaa matunda fulani. Kwa hiyo nafurahi sana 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 sana.
Okay, I can see the passion in your eyes, Natalia. Such a beautiful hustle. Tuambie kuhusu mipango yako basi ya baadaye.
Mipango yangu ya baadaye ni kukua kibiashara, kukua zaidi na zaidi na zaidi. Kila siku Ku make step mpya, sitaki kuishia hapa. Mimi napenda sana kuwa motivation kwa watu, yani niwaaminishe vijana wenzangu, niwaonyeshe vijana wenzangu kwamba kila kitu kinaweza. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Mimi nilianza na mtaji wa shilingi 5,000 tu, lakini leo I have a place. Nina vijana wenzangu wengine kama wanne watano, nafanya nao kazi, nawasababishia maisha yao yanaenda. Kwa hiyo nafurahi sana. Nimeona kuna kitu ndani yake, nimeona kuna mafanikio ndani yake, najiona mbali kupitia hichi kitu. Najua what is yours will never miss you.
Lakini Mama Zanana, kuna utofauti gani hasa kati ya hiki unachokifanya wewe na wauza juisi wengine?
Kuna effort ambazo naziongeza kila iitwayo leo. Kila nikilala nawaza nifanye nini, nawaza ni add nini kwenye biashara yangu, nawaza nitengeneze recipe. Kama hivyo nimekuonyesha kwamba na recipe zangu mwenyewe, hizo ni zangu, hauwezi ukapata sehemu nyingine yoyote kwenye juice box nyingine yoyote unless otherwise wakopi. Hizo ni recipe zangu mwenyewe, umeona? Kwa hiyo ni kuwa creative, especially ukiwa unafanya kitu ambacho wewe unakipenda.
Umetisha mama. Hivi una kipaji chochote Natalia?
Mimi nahisi nina kipaji cha ujasiriamali, maana nilianzaga kuuza ubuyu toka niko darasa la pili. Babangu alikuwa anakimbizana na mimi kila siku, mama anasema mwache, nafunga vile vipakti vya shilingi 20 20, naenda kupeleka shule nauza. Mimi nahisi hicho ndo kipaji ambacho Mungu amenijalia nacho. Alafu kipaji kingine ni Dr. Fruit.
Bas, Dr. Fruit it is. Ndani ya channel ya DJT 255 ya YouTube, Natalia yuko hapa na sisi. Sote tunaamini katika nguvu moko, au sio? Yaani ile hali ya vijana kujiongeza katika kuunganisha nguvu na kufanya kazi kwa pamoja ili waweze kutusua mwisho wa siku. Wewe Natalia, uko na nani hasa kwenye hii mishe yako na kwa nini uko nao?
Na ndugu zangu hapa, vijana wangu, jamaa, mmoja anaitwa Koya, mwingine anaitwa Zainab, mwingine anaitwa Salma, mwingine anaitwa Miriam. Ndio vijana ambao tuko pamoja na mimi mwenyewe hapa. Tuko timu ya watu watano. Kwanza niliona ni vijana ambao wanajituma, ni vijana ambao wako tayari kufanya kazi. Unajua mtu ambaye anataka kazi siku ya kwanza tu, ukimwangalia kwa jinsi anavyozungumza, unajua huyu kweli naweza nikafanya naye kazi. Alafu miongoni mwa hawa kuna mmoja ambaye tulianza naye toka tunatembeza juisi barabarani, kwa hiyo namfahamu vizuri. Na hawajawahi kuni disappoint, na ninafurahi sana kufanya kazi nao.
Mambo yanazidi kuwa matamu na utamu wa Zanana Juice. Natalia yuko hapa. Wewe ukiwa kama msichana wa kisasa Natalia, tena ni dada wa mjini. Hebu niambie weekend yako huwa unaitumiaje hasa, na pale unapojisikia kujifurahisha huwa unafanya nini?
Weekend yangu au weekend yetu sisi na vijana wangu tunaitumia ofisini hapa. Napoamua kujifurahisha, napenda sana swimming. Napenda swimming na kufanya mazoezi. Ndio kitu ambacho napenda.
Aya, umetisha. Hebu toa neno basi fulani hivi amazing hasa kwa dada wengine ambao wanaamini katika kusaidiwa na sponsors, madanga ama wengine wanaita mablessa.
Cha kwanza ambacho napenda kuambia wasichana wenzangu, kwanza nawapenda sana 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 sana. Mimi nampenda kila msichana. Lakini nampenda zaidi msichana anayejituma. Nampenda zaidi msichana ambaye anajitambua. Nampenda zaidi msichana ambaye anakataa utumwa na kujishughulisha. Nampenda zaidi msichana ambaye anaumiza kichwa chake kila amkapo, anasema nifanye nini katika kujikwamua maisha, kujikwamua katika maisha yangu na familia yangu. Nampenda zaidi sana huyo.
Okay, huyu ni mtoto Natalia aka Mama Zanana. Anauza juisi pale kati. Umejifunza nini kuhusiana na mishe yake ambayo anaipiga? Umejifunza nini kutoka kwake? Na wewe ukiwa kama kijana una nini ambacho unakifanya? Nitumie message kwenda nambari 0784551616. Anza na neno Natalia, au sio? Mpaka wakati mwingine tena, basi usiache kusubscribe na DJT 255 YouTube channel ili uweze kuendelea kuwa inspired, kupata information mbalimbali kuhusu fursa mbalimbali zitakazokutoa wewe kijana ambazo ziko mtaani kwako, au sio? Ili mwisho wa siku uweze kutimiza ndoto zako. Lakini pia usikose kusikiliza Shujaaz Radio Show kila siku ya Jumamosi kupitia East Africa Radio na TBC FM saa 9 alasiri.